Soka ni sayansi ya falsafa na mifumo. Kila klabu huwa na falsafa za kiuchezaji zinazoendana na mifumo yake, mifumo ambayo huzaa mbinu zote wakati wa mchezo, kuanzia wakati wa kushambulia, wakati wa kulinda na wakati wa vipindi vya mpito hasi na chanya. Simba ni miongoni mwa vilabu vyenye falsafa inayoeleweka, kwa maana makocha wote wanaokuja kuifundisha klabu hiyo huwa wanafuata falsafa za klabu ambazo ni kushambulia na kujilinda kwa kumiliki mpira. Kama huniamini katika hili, basi niambie, ni msimu gani Simba ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika nafasi zingine za uwanja mbali na nafasi ya kiungo? Nitajie ni kocha yupi aliyefundisha Simba na kisha Simba ikawa haimiliki mpira? Msimu uliopita Simba ilikuwa na viungo 14, mabeki 9, washambuliaji watatu na magolikipa watatu. Msimu huu baada ya usajili tayari na jumla ya viungo 12, washambuliaji 4, mabeki 9 na magolikipa watatu. Takwimu zinaonyesha jinsi gani viungo ni wachezaji muhimu sana katika kukamilisha falsafa ya klabu. Sven tangu ajiunge na Simba mwezi Disemba 2019 amekuwa akitumia mifumo miwili ambayo ni 4231 na 4132. Mfumo wa kwanza ulikuwa ni 4132 akimwanzisha kiungo mmoja wa ulinzi na washambuliaji wawili kabla ya kuanzisha viungo wawili wa ulinzi double pivot na kumpunguza mshambuliaji mmoja. Mifumo yote miwili iliwezesha Simba kumiliki mpira katikati mwa uwanja na kuleta urahisi wa kutoa pasi muhimu na za mwisho kwa kutengeneza magoli. Na hili linathibitishwa na idadi kubwa ya pasi za mwisho za mabao. Kwa ujumla wao viungo wamepiga pasi za mwisho 37 wakiongozwa na Chama mwenye 10, Kahata 7 na Shibobo Eldin Sharaf ana assist 6. Mbali na pasi za mwisho, Simba imeongoza umiliki wa mpira karibia mechi zote za ligi bila kujali wanacheza na timu gani. Kupitia mifumo na falsafa hizi za klabu na kocha, leo tutaangazia kiufundi sifa za wachezaji wanaotakiwa kuunda kikosi cha kwanza cha Sven kuanzia golini hadi kwa washambuliaji. Hapa utajua kwa nini Sven ameamua kuwaacha baadhi ya wachezaji na kuwaleta wengine. Pia utajua kwa nini kocha humwanzisha zaidi mchezaji fulani kuliko mwingine. Na mwisho kabisa, uchambuzi huu utakufanya utabiri aina ya wachezaji waliopo na jinsi wanavyotarajiwa kucheza. SoccerData tunafanya haya yote ili kuziweka klabu zetu katika ubora unaohitajika kwa ajili ya ushindani wa kisoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na ili kuungana nasi ni rahisi tu, subscribe kisha bofya alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia wetu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mifumo ya kumiliki mpira, golikipa ni mchezaji. Kiufupi, chini ya Sven, sharti golikipa awe mzuri zaidi katika kutumia miguu yake miwili kwa kupiga pasi sahihi, ndefu na fupi, kujiweka katika maeneo sahihi, yani positioning, kuwa katika mchezo kwa dakika zote 90, na sifa ya mwisho ni spidi ya golikipa. Sifa hizi zote zitairahisishia Simba hasa dhidi ya timu zinazobana nafasi ya kupiga pasi na kukaba kwa kasi. Golikipa akiwa na uwezo huu utamfanya awe huru bila wasiwasi kuanzisha mashambulizi kwa beki wa kati, kisha beki wa kati kutoa kwa beki wa kulia kabla ya kurudisha kwa golikipa, kisha kusogea nao kidogo na kumpa kiungo, kiungo kupiga 1-2 na beki wa kati kabla ya kumpa golikipa, na golikipa kupiga ndefu pembezoni mwa uwanja. Tayari beki wa pembeni au kiungo yuko tayari kushambulia. Mbinu hii huitumia kuwavuta timu pinzani kujaa katika nusu ya mpinzani, kisha kupigwa moja ndefu kwa winga anayejua kukimbiza ili kushambulia kwa kushtukiza. Tukio hili huchukua sekunde 8 hadi 12. Je, ni kipa gani anafaa kuanza? Ili kujua, watazame Kakolanya na Manula, na yupi ameanzisha mipira mingi kwa kubutua na yupi mipira mingi kwa kupiga pasi fupi kwa beki wake. Jibu lako niandikie hapo chini. Sharti kubwa kwa beki wa kulia na kushoto wa Sven ni kushambulia pembeni mwa uwanja, overlapping, na kurudi kujilinda, downlapping. Beki yeyote mwenye uwezo wa kuliona eneo la juu kama ni la thamani zaidi na kulifanyia mikimbio mara kwa mara, basi atapata namba chini ya Sven. Haya yote yatafanyika kama mchezaji huyo atakuwa ana kasi na utimamu wa mwili na mapafu ya mbwa, lakini pia awe na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za ndani na za nje, pia kupiga krosi zenye macho akiwa eneo lolote lile la uwanja. Kulia Shomari Kapombe, kushoto Shabalala. Haya ndiyo machaguo ya Sven kwa msimu uliopita. Msimu huu utakuweje? Jibu ni moja tu, David Kameta na Gadiel Michael sharti wawe wazuri zaidi ya Shabalala na Kapombe.
Katika falsafa ya kumiliki mpira, beki wa kati ndio injini ya timu katika kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Sharti awe na uwezo mzuri wa kujitenga kwenye maeneo yanayomwezesha kupokea pasi na kutoa. Asiwe na papara awapo na mpira mguuni. Lazima ajiamini akiwa katika eneo la hatari, kwa maana akipokonywa ni goli. Sharti lingine awe na macho ya mwewe ya kutambua uwazi uliopo na kuipandisha timu, lakini pia awe na nguvu miguuni na mwili mzima ili kuwa na uwezo wa kummiliki mshambuliaji wa upinzani bila kufurukuta. Beki huyo pia sharti awe na kasi, kwa sababu timu nyingi kama Simba mabeki wake huchezea juu na kuacha uwazi mkubwa kati yao na golikipa, uwazi ambao huwa ni dhahabu kwa timu pinzani. Mwisho kabisa, beki wa kati awe ni mrefu na mzuri kwa mipira ya hewani na ardhini, nikimaanisha kupiga vichwa na kucheza tackles za kila aina na eneo lolote bila woga. Nani anastahili kukaa eneo hilo? Nitajie wewe. Hapa Sven anaweza kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi katika mfumo wa 4132 au viungo wawili katika mfumo wa 4231. Acha nitabiri, najua itatokea. Msimu huu atatumia mifumo yote pia. 4231 atautumia katika mechi ngumu na zenye kuhitaji tahadhari kubwa. Mechi zote za kimataifa ugenini lazima atatumia mfumo huu. Huku 4132 ni kwa ajili ya mechi zinazohitaji matokeo makubwa au ushindi wa lazima. Ili mchezaji apate nafasi ya kucheza hapa, lazima cha kwanza awe mtulivu akiwa na mpira mguuni, kwa sababu yeye ndiye injini ya timu kwa kusambaza mipira kulia na kushoto. Lakini pia awe mkata umeme, yani hapitiki kirahisi, huwezi kukatiza mbele yake ukiwa na mpira. Awe na nguvu za mwili na miguuni. Awe na kasi na utimamu mkubwa wa kucheza tackles. Awe mzuri wa kucheza rafu pale inapowezekana, kuingilia mchezo na mipira 50 kwa 50. Je, ni Mkude au Fulaga au Ndemla? Sharti awe mzuri wa kupiga pasi, kujiweka katika maeneo sahihi, na kubwa kuliko ni kuwa karibu na mpira muda wote. Huyu ni daraja kati ya viungo wa ulinzi na washambuliaji au viungo washambuliaji. Hivyo ni lazima awe na mapafu ya mbwa. Mpira utakapokuwepo lazima na yeye awepo. Hawa sifa yao kubwa ni kutafuta upenyo wa kupiga pasi za mwisho, lakini pia kutafuta mapengo ili kuyashambulia. Sifa yao kubwa ni uwezo wa kuchezea mpira, kupiga pasi sahihi za kila aina na uwezo wa kufunga magoli bila kusahau kasi. Sifa hizi ndizo zinamfanya Sven kuanza na Luis Miquissone na Francis Kahata dimbani. Timu inapokuwa inajenga shambulizi kuanzia nyuma, mshambuliaji sharti ajue kufanya mikimbio ya ndani kuungana na viungo ili mstari wa mabeki wa timu pinzani kupanda zaidi na kuacha nafasi kubwa kati yao na goalkeeper. Nafasi hii ndio siri ya timu kufunga magoli mengi, hasa ukiwa na viungo wanaojua kupiga pasi ndefu na fupi zilizo sahihi, lakini pia wazuri kwa kufanya mikimbio nyuma ya safu hiyo. Hadi kufikia hapa, bila shaka hata nikikwambia taja kikosi cha Simba cha kwanza cha Sven, bila shaka utanijibu. Nisaidie kitu kimoja tu, subscribe ikiwa ni njia moja tu ya kuungana nasi katika kuwezesha kukuletea uchambuzi mwingine mzuri zaidi. Pia share kwa marafiki nao wajue Sven anawaza nini kichwani mwake. Hadi siku nyingine, kwa heri.